Nimeiona video moja ya mchungaji kujinyonga. Nimesikitika sana. Hivi visa sio mara ya kwanza kutokea na vimekuwa vikitokea maeneo mengi, lakini nataka niseme kitu kimoja. Sisi ni watumishi wa Mungu, Mungu ametuita, lakini bado tuko katika mwili. Jambo la kwanza, tuko katika mwili. Tunaweza kuwatia moyo watu, lakini sisi tunakosaga mtu wa kututia moyo. Tunaweza kuwaombea watu, sisi tunakosaga mtu wa kutuombea. Watu wanasahau kwamba watumishi wanatakiwa kuombewa. Tunaweza kusuluhisha migogoro ya watu, lakini sisi migogoro yetu mtu wa kusuluhisha hayupo. Tunapitia changamoto nyingi sana. Watumishi wa Mungu wanapitia changamoto nyingi sana sana sana. Anaweza akawa anaombea wagonjwa, lakini yeye ni mgonjwa, na wagonjwa wanapona, lakini yeye bado ni mgonjwa. Sijui kama kuna mtu ananielewa hiki nasema. Anaweza akawa anafariji wengine kwenye jambo la ndoa, lakini yeye ndoa inamsumbua, na anafariji na watu wanakaa vizuri, lakini yeye bado mambo ni magumu. Watumishi wa Mungu anaweza akawa anafunga na kuomba kwa ajili ya watu wengine, lakini yeye hana mtu anayeweza kufunga kwa ajili yake, ila watu wanazidi kumshambulia na kumtukana, kumsemea maneno mabaya, kumkejeli, kumdhalilisha, wakati yeye anapiga magoti na kuwaombea. Hayo ndio mambo ambayo watumishi wa Mungu tunapitia. Tunapitia magumu sana, tunapitia mambo mazito sana. Na nikusii wewe ambaye umebahatika kuiona ile video, inawezekana una mchungaji wako, una kiongozi wako wa dini, anahitaji sana maombi yako. Kama kuna mtu ananielewa, usifunge tu kwa ajili ya biashara yako, usifunge kwa ajili ya kazi yako, usifunge tu kwa ajili ya ndoa yako. Omba kwa ajili ya mchungaji wako, kiongozi wako wa imani, muombe. Biblia inasema nitampiga mchungaji, kondoo watatawanyika. Shetani anapotaka kulipiga kanisa, hapigagi washirika, hapigagi waumini, anapiga mchungaji. Sijui kama kuna watu wananielewa. Kuna kanisa linapita kwenye kipindi fulani kigumu sasa hivi, aliyepigwa ni mchungaji, hajapigwa muumini. Kuna watu hawaelewi, amepigwa mchungaji na kondoo wanatawanyika. Mwombee sana mchungaji wako, mwombee sana askofu wako, mwombee sana mtumishi wa Mungu. Omba sana, yeye huwa anakuombea, hahitaji kuambiwa, ila mimi nakukumbusha, huyu baba aliyejinyonga alikosa mtu mshauri wa karibu, alikosa watu ambao wanaweza wakamshauri, kwa sababu sisi ni watumishi tunakufaga na tai shingoni. Nakukumbusha.